Leo ninaomba mada hii, walimu wa Kiislamu, naomba mniachie Mazinge leo, tupike na yeye fainali kwenye mada ya leo. Msiingilie na msimsaidie, mnaona eh? Mumwachie yeye peke yake, maana anaitwa profesa. Tena amesema hii mada ndiye amesomea. Sasa leo nataka tufike na yeye fainali. Haya, mada ya leo iko na anwani uungu wa Bwana Yesu, uungu wa Yesu. Kwa hivyo leo ninatoa ushahidi ya kwamba Yesu ana uungu, ama Yesu kuitwa Mungu ni halali. Sasa kwanza, kwa Waislamu kujua uungu wa Yesu ni matatizo. Kwa nini? Waislamu wanajua Yesu ni mtoto wa Mariam, yaani alipozaliwa na Mariamu, hapo ndio Yesu, ndio Waislamu wanajua Yesu. Kwa hivyo leo nawahakikishia Waislamu, mnamjua Yesu kipengele, lakini kipengele hamjui Yesu. Kwa mfano, nisaidie Mathayo, ninaanza, sikiliza vile nitakavyoenda, na kama Mazinge ni kidume apite kwa hoja zangu. Tuze, alilala, alichoka. Hizo ndio hoja zimepitwa na wakati, kuja uzilete usikukule nyundo, hujawahi sikia. Tunaanza, naomba unisaidie 22:41 Mathayo.
22:41, Kitabu ni cha Mathayo.
Mathayo. Ehe.
Inasema hivi katika 22:41, kitabu ni cha Mathayo.
Inasemaje?
Na Mafarisayo
Hapa kuna Mafarisayo walipokusanyika,
walipokusanyika, Yesu aliwauliza akasema,
Yesu aliwauliza akasemaje?
mwaonaje katika habari za Kristo?
Mnaonaje katika habari za Kristo?
Ni mwana wa nani?
Hiyo ni swali Yesu aliuliza Mafarisayo. Ninyi Mafarisayo mnasemaje kuhusu habari za Yesu, habari za Kristo? Ni mwana wa nani?
Wakamwambia, ni mwana wa Daudi.
Wakamwambiaje? Hawa Mafarisayo wakasema, wewe ni mwana wa Daudi.
Akawauliza, imekuwaje basi Daudi katika roho
Yesu akawauliza, sikiliza, Yesu anawaambia inakuwaje Daudi katika roho?
kumuita Bwana?
Hebu sikiliza vizuri. Yesu katika roho, Daudi anamuita Bwana.